Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuelimishe kwa dakika moja tu. Share video hii ifikie watu wengi na Mungu atakubariki. Kuhusu mambo ya mchanga, kuhusu baraka ambazo hutokana na mchanga. Na ni vizuri, kuna mahali maandiko yanasema andika katika mchanga, mtu huyu ni tasa, mtu huyu ana watoto. Sasa mchanga inaweza kukuhukumu na mchanga iko kila mahali, na kila baraka unaona dunia hii huwa inatokana na mchanga. Sasa maandiko inasema hivi katika Ayubu Job 5:23. Job 5:23 inasema you'll have a covenant with the stones of the field. Version zingine inasema you'll have a covenant with the land, with the soil of the land. Utakuwa na agano na mchanga. Na hiyo maandiko inanifurahisha sana sababu inasema kila kitu you'll take stock of your property, utahesabu yale mali uko nayo na hakuna hata moja itapotea. When you have a covenant with soil, wakati uko na agano na mchanga, huwa inahakikisha kwamba hakuna hata kitu moja huwa unafanya na kinapotea. Wale watu wengi hawana agano na mchanga, ndio watu ingia kwa ukulima, kila kitu inapotea. Ukifuga kuku zinakufa ama zinaibiwa, mambo inakupata tu. It's good that you have a covenant with the soil. Uwe na agano na mchanga. Mtu anakuwaga aje na agano na mchanga? Ni kuinua dhabihu, sacrifice kwa sababu ya ukulima. Unaambia Mungu, from now henceforth I will be doing farming. Na hata ukisoma katika maandiko, yule mtu anaitwa Kain na Abeli wote walifanya ukulima na kila mmoja akakuja na mazao yake wakamletea mbele za Mungu, na sio Mungu aliwaitisha. Sometimes ni vizuri once hujaanza hata hiyo ukulima, mambo ya mchanga iko na agano. Hata wale watu umeona wanafanya mambo ya kuuza dhahabu, wanavuta madini kutoka chini ya mchanga, most of them hawanaga chochote. Most of them hawanaga chochote. Watu hufaidika ni wale wako mbele kule. Na I know somewhere kule Kapsabet karibu Vihiga Chavakali pale Ikolomani kuna mahali zinatoka hizo dhahabu. Wale watu ni maskini sana, na ni kwa sababu mambo ya mchanga ama mambo ya baraka yote kutokana na mchanga inakuwa na kitu inaitwa covenant. Ndio maana Ayubu akasema utakuwa na agano na mchanga, na ukishakuwa na agano na mchanga utamiliki mali, na hiyo mali hakuna hata moja itapotea. In anything that you are doing katika mambo ya ukulima na mambo ya mchanga, make sure you have a covenant with the soil in the name of Jesus Christ of Nazareth. Mungu akubariki na akutende mema. Ni Shepherd, ni kukuelimisha tu kwa sababu mwaka ni mchanga na maybe ulikuwa unafikiria maybe this year I will venture into farming, nitajaribu ukulima. Lazima uwe na agano na mchanga ndio upate kufanikiwa. Maisha ni kiroho na mahali kwingi hauwezi ukafanikiwa bila kuwa na agano. May God bless you and may God keep you. Shalom, shalom, shalom. Ni Shepherd.